Kituo chetu cha mradi wa usafirishaji kwa njia ya pikipiki, tunazo pikipiki 16 ambazo zimegharimu kiasi cha shilingi milioni 43,200,000. Hali ya utekelezaji. Kiwango kilichofikiwa cha utekelezaji katika mradi huu, tumenufaika kwa 100% ya uhitaji wa pikipiki za kusafirishia abiria. Shughuli zinazofanyika ni kupata mkopo na kununua pikipiki 16 ambazo zimesajiliwa kwa jina la kikundi na kukatiwa bima dhidi ya majanga. Mchango wa wananchi. Hakuna mchango wa wananchi, bali sisi kama wanakikundi tulikuwa na michango yetu binafsi iliyotuwezesha kufungua akaunti ya kikundi benki kwa ajili ya shughuli za kikundi. Manufaa ya mradi. Sisi waendesha pikipiki tumeanza kupata manufaa yafuatayo: kupata mkopo wa pikipiki usiokuwa na riba. Mkopo huu wa pikipiki umetupatia ajira za kudumu. Kupitia mradi huu wa uendeshaji wa pikipiki tumeweza kupata mafunzo ya udereva wa usalama barabarani ambayo wengi wetu hatukuwa nayo awali. Kupata elimu kuhusu umuhimu wa bima ya vyombo vya moto na pikipiki zetu tumezikatia bima. Kutokana na mkopo huu tumeanza kufanya marejesho ya mkopo wa halmashauri kwa wiki, ambapo kila pikipiki moja inarejesha shilingi 56,250. Kupata mafanikio ya kubaki na kiasi cha shilingi 13,000 hadi 15,000 kwa siku, na kwa mwezi tuna uhakika kupata shilingi 42,420,000. Ukitoa matumizi ya familia tunaweza kubakiza kati ya shilingi 100,000 hadi 150,000, na kwa matarajio yetu fedha hii itatusaidia kukuza mitaji na kuanzisha mradi mdogo mdogo katika familia zetu. Sisi vijana wa bodaboda tumeonekana na serikali na tunafanya nao kazi vizuri. Hitimisho, sisi wanufaika wa 4% ya mkopo wa vijana tulinufaika na mikopo hii. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kututhamini sisi vijana na kuzitaka halmashauri kutoa mikopo kwa vijana. Tunasema asante sana.
Na kikundi cha stendi kuu. Kama vijana wamekaa, wamefuata taratibu, wamepewa mkopo, na ndio mnaona tayari washanunua vyombo vyao hapo tayari kwa kuanza kutoa huduma ya usafirishaji. Sambamba na hilo, ndugu zangu, kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru, serikali inaendelea kusisitiza, je, wale watu wote ambao mmeshanufaika na hii mikopo, ikiwa ni pamoja na vijana hapa, hakikisheni mikopo hiyo mnarejesha kwa wakati kulingana na taratibu mlizopangiwa na viongozi. Rejesheni mikopo kwa wakati na mwingine utaweza kuendelea vizuri. Kumetokea changamoto yoyote katika kazi, haina haja kukimbia. Kumekuwa kuna watu wanatokea changamoto kwenye biashara, hawana mkopo kurejesha na kwa shughuli anakimbia. Kaka, dawa ya mkopo ni kulipa. Wewe unapokimbia unasogeza siku mbele, alafu unaongeza matatizo. Kama kuna changamoto, viongozi ndio maana wakawepo, waone viongozi, kaeni na viongozi, mzungumze, mtafute namna ya kurekebisha mambo na mambo mengine yaweze kuendelea vizuri. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu, kwenye ukaguzi wetu wa mradi wetu wa vijana wetu hapa Songea Sokoni pamoja na stendi kuu, mradi ni mzuri. Pongezi kwa mkurugenzi mtendaji kwa kutoa mikopo hii, ikiwa ni sehemu ya kutekeleza moja ya maagizo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu, kuna mambo ambayo ni uzembe. Ni uzembe. Haya mambo ni uzembe kabisa, tena uzembe hadharani. Vijana wameleta proposal yao, wameonyesha kabisa kwamba lengo lao ni kufanya biashara ya pikipiki. Unashindwa kukagua kama vijana na vigezo vya kuendesha pikipiki kwa maana ya kuangalia leseni, Wana leseni, wanaweza kuendesha? Jibu ni ndio. Ukawapatia fedha kwa lengo la kununua mradi wao wa pikipiki. Watu watendaji wetu wanatoa tu bila kukagua vitu kama vile pale. Matokeo yake tunakagua vijana walioko hapa, karibu vijana 10 hawana leseni. Alafu vijana hao usikute tayari wako kazini wanafanya shughuli hizi. Ni Mungu saidia tu hajatokea ajali hapa. Ikitokea mtu akakanyaga, ukikanyaga kijana mwenzangu, ukikanyaga binadamu yoyote hapa, huna leseni, maana yake ni mada kesi hiyo. Ukiwa na leseni kidogo unaweza kuzungumza hata kusikiliza. Hata labda mkanyage umvunje, na ukimvunja pia ni shughuli nyingine, leseni huna. Yaani kwanza unaingiaje barabarani? Na wataalamu wetu, viongozi wetu, watendaji wetu mpo. Sasa sijui mnataka hii kazi aifanye mkurugenzi au mkuu wa wilaya? Sio kwamba taratibu hawajui, wanajua. Sasa unashindwa kuelewa au hichi kikundi ni cha kwako. Maana mheshimiwa, kuna mahali tumetoka kule, mtu anajimilikisha kikundi, mtumishi wa serikali ana watoto wake, ana vijana wake, kawachukulisha mkopo, wanaonekana ni kikundi lakini kikundi cha kwake mwenyewe. Usikute pengine huyu ni kikundi cha kwake. Yaani inakuwa unafuata taratibu hizo. Mwenge wa Uhuru unaagiza wale wenye leseni wapewe leseni zao na vyombo vyao viingie kazini kama kawaida. Wale ambao hawana leseni, hivyo vyombo virudi kwa mkurugenzi mtendaji. Virudi kwa mkurugenzi mtendaji, vifungiwe mpaka leseni zitakapopatikana, ndio wapewe vyombo vyao, waendelee na utaratibu.
Simama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru uko tayari kwa ratiba inayofuata. Asanteni sana.